Showing some love. So that was Shinde.
Yeah.
And I'm going to be catching up with her a bit later on, but right now it's about you, Lady Bee, Bernice.
Yeah. Hi. Bernice.
Yeah?
Yeah.
So siku hizi wajiita Bernice ama Lady Bee?
Bernice ni jina yangu mimi. Yeah.
Yeah, but as an artist,
No, Lady Bee.
Lady Bee.
Yeah.
So I'm just going to ask you that because we know that you were Lady Bee, you know, that's when, and I remember there's a cover I saw of you in all in leather, and then right now here we are. You're saved.
But you know, Lady Bee, B is my name, Bernice. So I didn't see anything to change there because I don't need to change a name. I just need to change my inner. You understand? Name has nothing to do with me. But the thing is me, inside me. That's what all matters.
Alafu, Lady Bee, for you, I think you've been very reserved about your conversion from secular music into gospel music.
Yeah.
Why is that?
Well, you know, it's a, you know, ni change. Ni change ya kutoka kwa life ingine to life ingine. So lazima pia urelax kwanza, ujue una deal na nini, uanze kujua huu ni best gani umeingia kumjua zaidi, you know. You have to know about what you're dealing with. At least it makes better, and it makes life more easier also. And also it gives you more things to talk about when you know about what you're doing, you know.
And for you personally, what really prompted you to make that switch from now being Lady Bee, yule tulikuwa tumemzoea, demu wa genge, and now here you are?
You know, I think time inafikaga tu hivi na God anaspeak tu kwako. Unajua yani unajua tumeumbwa kwa hii dunia kuishi kwa hii dunia, lakini Mungu alikuwa na sababu yetu kukua kwa hii dunia. Haujaumbwa tu yani ukuje uzubae zubae alafu udedi alafu uishie, hapana. Kuna kitu yani God ametuumba yani. So I think hiyo time nilikuwa na shindo, nilikuwa naombea, by then nilikuwa naombea album yangu. Nilikuwa na album, nilikuwa na launch hiyo 2011. Ningeitwa hata February hivi. So nilikuwa nasikia tu na feel kuna kitu na need kufanya, kuipray, sijaifikiria kupray by the way ngoma. But hiyo time nilikuwa nafikiria yani na feel tu na need kwenda kupray yani. So my friend anaitwa Magdalene alikuwa anani invite church tu. Hata nikienda niko gauge ananiambia tu wewe twende tu church, twende tukatafute God. Na hiyo time niliendaga huko na nilipata na mama fulani aliniambia kuhusu life yangu. Mimi hakuna mimi sijaifikiria mambo ya kuokoka. Juu sitaki hizo, sikuwa nataka hizo ma story.
Because of course ulikuwa Lady Bee, demu wa genge.
Tena unajua hizo ma story, unajua hizo mambo ya kuokoka tena ni life ingine, you know, understand. But sijaisikia voice kama hiyo. Hiyo voice haikuwa ni voice ya binadamu, ilikuwa tu ni voice tu ya God. Alikuwa ananispikia tu na ananiambia ananipenda. Ni try life yangu kwake.
What are some of the personal struggles you are going through in your own life at that time?
You know me, I was an addict. Because I was a drug addict.
And when you say drugs, what kind of drugs?
I mean, nilikuwa navuta mandoo mbaya. Shida na mezi yangu. Kuna watu wanajuaga pia life yangu ya pande ile, yani nilikuwa nimelemewa by the way, lakini unajua mtu akiwa kwa hiyo design huwezi jua. You know, an addict cannot say that I'm an addict.
Yeah.
You can never say it. You just say hapana, mimi niko poa, yani mimi niko poa, but kwa ukweli kabisa uko poa. Mimi hata mabeste zangu akina Nons walikuwa wanajua mimi siko poa. Wananiambia Bi, utalipuka, tulia pole pole mazee, juu it was too fast.
No, I'm just curious because I'm sure for a lot of people, we'd watch your music, we'd read your interviews, but I guess unless someone was in your inner circle, you'd never suspect it in a million years. How did you, Lady Bee, fall into that? How did it start?
You know, before I started doing music, nilianzaga na reggae music. So nilianzaga na side za Warasta. So huko hivyo lazima utumie hizo mavitu. Uliona nasemaga ukienda Rome lazima ufanye vile wa Roma wanafanya. So ukienda pia hiyo side lazima ufanye vile vile hao watu wanadu. So you just start doing drugs slowly slowly, yani watu wanaanzaga yani jaribu, onja kidogo, ukikohoa tulia.
Na we mwenyewe ulijuaje niko na shida? Ulifika when did you reach a point na ukasema, enyewe Bernice, now you have to stop?
No, mimi sijaijua kama niko na problem. But ile time niliokoka juu niliokolewa na niliponywa. God aliniponya jo na alinisave. Nilijua nilikuwa na problem because nilikuwa na kitu. Unajua ukishaishi kwa life where hatuwezi ishi bila kitu fulani, then you have a problem. If you cannot live without something, even if kama ni money, kama ni hii iPad, kama ni hii job uko nayo, kama ni chali yako, kama anything in this life that you cannot live without, it is only yani lazima nikuwe na kitu fulani ndio yani life inibambe, uko na problem.
Alafu still on that, Lady Bee, because I'm sure kuna wasee wa young wengi they're watching and friends and influence. And I recall personally, I'm just going to work on my memory here and just be very honest. I recall there's a time that I went to an event and I saw you and you are with Racy. And I know you guys were very good friends.
Yeah.
So at that point, was that also when you were abusing? Because we know the issues that she's had with drugs.
Yeah. You know, she was a very good friend yani. By the way, hakuna difference yangu na yeye tulikuwa. Hatungekuwa na difference yoyote.
So it's just that at that point, people knew about her, but no one knew about you.
No. No one knew. And me, I was just, yani, I don't know how, but the devil is a lie. Hizo ndio works zake. Anakufichaga, anakufanya yani ni kama amekufunika na icing. Huko ndani kumbe umeoza, yani anakuweka tu ka icing sugar fulani fulani huku ukipaka powder ukitokea unakaa tu poa. By the way, hata Raisi kama angeenda nchi yao na lemeo vile alikuwa amelemewa, hakuna mtu angejua by the way. The story zilikuwa zina leak leak hapa hivi, but mimi ni vile tu nafikiri nilikuwa na family fulani ambayo ilikuwa inani protect, ilikuwa ina deal na mimi internally, you understand? Not just ati watu wanaambiwa ati Lady Bee lazima magazeti wajue Lady Bee anafanya ana abuse drug. By the way, hiyo ngoma unasikia mwisho Shinde anasema video tulikuwa na shoot video Shinde, if you recall that day, you remember that day, yani hata tulihave kumaliza sijui video saa ngapi, yani juu ya drugs tu yani.
You were high.
Kwanza very high, hata tukienda huko tukienda kumalizia kwa Ash huko hivi, hata tuko tulihave kufanya set ingine na it wasn't even supposed to be there, you understand? But tulihave to compromise yani ndio iweze kufanyika hivyo.
So right now you're clean?
Ay, not I'm clean, I'm fine. I'm just fine yani. I'm just fine. When I got saved, I got saved 2012, tarehe 12. I went for studies yani. I just wanted to know this God that I'm getting involved with. Nikataka kujua yani huyu Mungu ambaye ameniambia ananipenda, huyu Mungu ambaye ameniambia nikiita jina lake nitaokolewa, huyu Mungu ambaye ameniambia kwa kichapo chake nitapona, mimi nimepona na nataka kumjua. Mimi niliposema tu yani nimesurrender life yangu kwake, mimi aliniokoa jo.
Just even looking at you right now and listening to you speak, you seem happy.
I'm so happy yani.
You seem happy, like you're glowing. And this is one of the prettiest artists we have around.
I've never. Amen.
And you come across as a tomboy, but right now I'm seeing that there's that ladiness now coming out.
Amen. Amen.
Yeah, now you're trying to be a lady. Yeah. And just to take you back on Racy, are you guys still in touch?
Yeah. But even I was planning to go to Tanzania. You know, you cannot leave your people, you understand? But because even Jesus came for all of us, you know, for the sinners journey.
But we've been reading all about her on the blogs, and okay, the one thing that we know is that she's gained weight, but I think the most important thing is that is she clean?
You know, the problem is, yani the best thing yani in Jesus, that you don't, if you just meet him, always enda hizo manini rehab.
And she's also gotten saved as well.
I just pray and I thank God for that.
Yeah.
If it's truly that, you understand? Mi si kwenda rehabilitation yoyote, because if you go rehab, hizo madawa mtu hupewa ndio zinafanyaga mtu ana gain hizo weight, anakuwa na life ingine ambayo lazima ukae uende rehabilitation, sijui uende sijui nini, ufanye sijui nini. But mimi nilienda kwa rehabilitation ya Christ. The blood of Jesus has power, my girl. It just iliniokoa, iliniosha yani mimi, unanielewa? So nikasema nikikaa hivi nitaenda kumuona. I don't want to hear, I just want to go and hear from her telling me yani about her life also, because she was my friend also. And I want to tell her about Jesus so that she may know that I'm safe, I'm free. Before she left here, alijua nimeokoka mimi, by the way. Unajua? Na tulikuwa tukutana na yeye lakini sijui nini ilifanyika. Hatukuweza kupatana, akaenda nyumbani. But yeye alijua mimi nimeokolewa. Na alikuwa ananiambia kabisa, ananiambia, ananitumia message, ananiambia Lady Bee nataka kumjua Yesu. Na mimi nilikuwa najua kwa sababu tumekaa siku moja, hata kuna siku nyingine tukaribu tukufe kwa barabara, yani tumehata mara mob sana kudedi. Na nilimwambia mimi nimeokoka. So naweza taka pia na yeye, mimi humwambiaga God, mimi mwenyewe ni kwa example, ni kwa a doer of the word, not just speaking at I'm born again, I'm saved, I'm saved, but I cannot even save other people. I cannot speak, I cannot preach through my life, you understand? Because God anataka tu preach na life zetu. Hataki tuongee tu umeokoka, okay umeokoka alafu sasa nini?
And I think for you, it really does come across. And I know you're involved also in a lot of missions, talking to young people, inspiring them.
Yeah. Very much. Very much.
Yeah.
Very, very much. You know, I just went there and I just felt very sad because enyewe watu huku nje wako na shida, especially our youth wako na shida sana.
I know that.
They've just, yani, this life ina pressure yani.
And I have to ask you something. There are a lot of young people watching, and they're like, "I want to be an artist. I want to be a superstar." But then we have all these stars who are saying, "You know what, I got here, and now that I'm here, this life, it's just not it." So having been someone who's been there, I mean, you've gotten the awards, you've done the shows, you've met all these top artists from Kenya and at least all the neighboring East African countries. What really does happen when you get to that level of fame? And I also appreciate the fact that Shinde is here and you're going like, "Shinde, do you remember when we were shooting the video and I was high and I gave you guys a hard time?" And Shinde is smiling very humbly, and I'm going to ask her that later on.
Not even me, even the friend, even who we are talking about.
But yeah, but is it something that everyone tolerates because it's part of showbiz?
No.
Yeah.
No. It's not something someone can even, some people even don't want to be involved with those kind of situations, but I don't know how it just happens like that. Pressure huwaga mbaya sana. Ukikuwa under pressure something, yani you want to be a star, you want to be sijui whatever, you just want to be, yani you want to be. It gives you more pressure, yani. And also, these young people, yani, like I was saying, I want to I go for missions in secondary schools, in universities, in colleges. Muenda huko hivi, mu meet stories, yani wase uniambega stories zao na wase wetu wa young wanadai mazi. Yani kama si tutasimama tuongee kuhusu, yani I don't know which generation we're going to raise in this nation, and I don't even understand, because they are involved in drugs, they're involved in sex, yani masturbation, yani unajua kuna vitu kwa sababu ya pressure, yani peer pressure, yani I want to be like you, I want to be like Shinde. You can never be like Shinde.
Yeah, Shinde is unique.
Shinde is Shinde. Lady Bee is Lady Bee. You understand? Tamima, you are Tamima. No matter what. God said that He created you in His own image. There's no other image that you can get. Just look for the image of God, the Creator who gave you everything that you have now, who gave you the hands, ideas, eyes. You understand? But that makes you now have pressure. Ni ile unataka kukua kama sijui nani, unataka kukua kama Lady Bee, unataka kuwa sijui kama nani, utakuwa kama nani nani. Na nani anataka kuwa kama wewe sasa? Juu wewe unataka kuwa kama mtu mwingine, nani atakufuata wewe?
You need to embrace yourself, accept yourself for who you are.
Yes, so that also people can look after you, you understand?
And I think it also has to be said that you have to be your brother or your sister's keeper, because as you said, Nonini is your family, and he told you that, "Madam, you have to stop.
Definitely. Ah, yeah. Imagine jo, utadedi.
Ukiendelea hivi," eh?
Ananiambia kabisa, ananiambia Bee, utalipuka leo. Alikuwa ananiambia hivyo.
Yeah.
'Cause hata vile nilikuwa nimefika, mimi haungekosa drug kwa bag yangu. Hata kwake kwa nyumba utapata kuna kona fulani unajua, ah, Lady Bee alikuwa area. Hapo kuna nini, kuna kakibiriti, kuna kandom kako mahali fulani hapo, kuna yani unanielewa? So life na hiyo life ukishaingia mtu ajuagi. Wago umeingia kwa kabati fulani, yani umejifungia. Unajua shetani ni muongo sana. Anakuonyesha tu yuko poa. Alafu nikwambie kitu moja. Hauwezi kuwa na peace kwa hii dunia kama hujui Prince of Peace, who is Jesus Christ. He'll give you the peace, yani. You don't need to be with friends. You don't need to have sijui nani. You don't have to be nothing. You just have to just know him to have that peace. Mimi nilikuwa siwezi kukaa bila ndom, nikwambie. Yaani hata kama sitakuwa na drug, sitakuvuta drug ingine, lakini hata nivute tu moshi mbili tu, yani niyoyome tu, nimetulia tu, nasikia tu niko fit. Unajua?
Don't you just love this lady? And nikikuuliza, like, Kasai, what are some of the life changes you've made?
But
Did you have to change your friends?
no, what happens, God ana plan zake, by the way, kwa life ya kila mmoja wetu. So wale watu wafai kwa life yako, God wanawatoa tu. Si wewe, because I don't, me sina power yote. Mi ni vessel tu ya Christ. You understand? So I don't have to say ati we ufai kwa life yangu, we ufai kwa life yangu, but we mwenyewe tu. Conviction tu yani ya spirit ya God, because zile vitu mimi nilikuwa nafanya zamani niliacha. So hii life ya Lady Bee mpya, kama hutawezana nayo, ni wewe tu mwenyewe. Hata bila mimi kukuambia, utaona yani unaacha kunipigia masimu, unaacha umeelewa, wewe tu mwenyewe. But najua at the end of the day, mimi najua hii life one day sisi wote yani tukuje kurealize kwa nini God alitucreate, yani tusi misuse life zetu, yani tunali misuse life zetu na tuna dedi. Watu wengi sana hawatafikisha hata ma 50. Hawatafikisha. Ile sex inapigwa huku nje na hao watu yani nilikuwa nashangaa watu wananiambia wanafanyaga masturbation.
And which is definitely an issue that has to be addressed, because I'm sure there are a lot of parents watching, and it's so nice to talk to you because now you know.
A lot.
Because sometimes you have to look deeper, and you're such an inspiration, and I really do wish you all the best.
I thank God for everything.
Yeah, thank you so much for coming on the show.
Thank you. Thank you.
And just looking at you, she's so happy and she's so vibrant, she's so giggly.
Oh, yeah.
Yeah, which is a good thing, you know.
He says, yani, the Bible says that you shall know the truth and the truth shall set you free.
What is the truth? The truth is Jesus. He will set you free. You'll start seeing things not the way you used to see them, yani. You'll just appreciate life. Maze, life ni important sana. Juzi nilikuwa nimekidnapiwa hapa hivi, carjacked hapa hivi Ruiru hiyo side. Tulikuwa tumetoka mission na Mr. T na Bambu. Tumetoka kudrop Bambu. Tulikutana na maboy wameweka mti kubwa sana kwa barabara katikati. Unaona? Na kabla wewe ufikirie eti mti sijui kwa ulisikia pum. Nikaambia Mungu, mazee, wasee wale watapatikana off guard watakuwa wengi sana yani. Mungu atusaidie tu yani, ile time atakuja juu because atakam. Siku moja atakam tu. Atupatie yani kila mtu ako ready yani. Tusiende hell. Juu ukihata heaven, hauta hata hell.
Definitely.
Kabisa yani.
Let me just read a couple of comments here. There is someone who's saying that this is Dio Kungu, tell Lady Bee amenibamba tu sana, ameni bless.
Amen.
Clarence Meek, unasema Tamima kubali Yesu Bwana. Hey Clarence, you know you don't know where my faith stands.
We don't know.
Yeah, don't assume just because you see me here listening to her.
Amen. Amen.
Then we have Ekodida who's saying, Miss Tamima, I'm happy kucheki sis yangu and Lady Bee amechangamkia Christ. Hivo moral moral.
Amen.
Yeah, Ekodida is watching. Then we have here Muganda Clay who's saying, Lady Bee on KTN.
Amen.
Okay, Muganda, you know what? I think your comments are very strong, but everyone is entitled to their own opinion. That was her personal story. So who are we to judge, right? Then we have here Wakati Atondola, who's Fidel, you're saying, we love you, Lady Bee, and God bless you too. Welcome to the family. Then we have Clarence Meek. So you're saying, so next kuokoka ni Nonini. Then Reisi. Reisi ashaokoka, pengine Nonini. Is Nonini saved?
He said, the Bible says, whoever shall call upon the name of the Lord.
And I know Nonini.
There's no one who has a weighing machine to tell us you are born again or the day will come.
Yeah, don't judge.
Yani, when Jesus will come, atajua watu wake ni watu wagani.
Yeah.
So, don't ask.
Then here, Daniel Mwaniki saying, Lady Bee ameturn to gospel. I love this revolution for real. Then here, Miss Gusto, you're saying, you Sauti Joe, heavier than mine. No, I love her voice. And she comes across as a tomboy. Yeah. And she's actually really, really gorgeous. Okay, but and I know time is winding up. You have a new video, which is called Nakiri Kabisa.
Yeah. Nakiri. Yes, yes.
Kwa sababu unakiri neno la Mungu.
Na neno la Mungu.
So let's check out Lady B's new video.
Amen.